Viongozi wa eneo la Saboti katika kaunti ya Trans Nzoia wamewataka wanasiasa wenzao kuweka kando mirengo ya kisiasa na kuanza kuchapa kazi ili kupiga hatua kimaendeleo. Viongozi hao wanajumuisha wabunge na wawakilishi wodi, wanasema miaka 5 ni michache mno kutekeleza maendeleo, hivyo basi muda haupaswi kupotezwa. Tunaungana naye sasa mwanahabari wetu Collins Shitiabai kutoka kaunti ya Trans Nzoia atupashe zaidi. Collins.
Nimrod, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, kumbuka kwamba ni mojawapo ya kaunti ambayo viongozi walichaguliwa kutoka vyama mbalimbali, kwa sababu ukiangalia katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia hakuna chama ambacho kina zaidi ya wabunge 9 kuendelea mbele, ni wabunge mchanganyiko. Hivyo basi viongozi wamekongomana na wanasema kwamba swala sasa ni kutekeleza wajibu wao waliochaguliwa, kutekeleza miradi ya maendeleo, kwani miaka 5 ni miaka chache zaidi kuweza kutekeleza yale ambao walikuwa wameahidi. Na pia wanawataka viongozi wengine kuhakikisha kwamba wanaiga mfano wao kwa kukuja pamoja na kuhakikisha kwamba wanafanya maendeleo, na wamewataka pia wananchi wasiweze kuwasukuma katika mirengo ya vyama, bali waweze kubalia kutekeleza maendeleo bila kujihusisha na masuala ya vyama hadi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027. Na mapema nilikuwa nimezungumza na baadhi ya viongozi katika eneo hili, walikuwa na haya ya kusema.
Wakati niko na basari nikiweka yangu, Daddy Were anaweka yake, si ndio hiyo? Nikisomesha huyu mtoto, Obed anasomesha huyu. Nikifungua hii barabara, Obed anafungua yake. Pole pole natembea tu, aendelee kufufua hii kaunti, ilibaki nyuma miaka mingi. We had 10 years, miaka 10. Trans Nzoia ilibaki nyuma miaka 10. Tumuombe. Mimi naona wengine wameanza kumpiga vita. Huwezi ingia kwa serikali na ukaanza kufanya maajabu, si ndio hiyo? Mpaka uingie upange kazi. So mpe Natembeya time apange kazi. Ifike miaka 3, miaka 2, anza kumuuliza maswali. Lakini
Ya kwamba siasa iliisha tarehe 9 wakati tulikuwa tunapiga kura. Hivi sasa tunazungumzia kazi na mambo ya kuinua viwango vya maisha ya wananchi. Hata mnajua mimi na Mheshimiwa Caleb Amisi wakati ya kura tulikuwa tunaenda kombo kombo, lakini kuanzia leo tunapiga handshake, tunafanya kazi pamoja bila utofauti wowote.
Sasa hatufanyi siasa za vyama, tunafanya siasa ya kuunganisha watu wetu kuongea lugha moja, kuhakikisha ya kwamba maendeleo imeingia mashinani, kuhakikisha ya kwamba barabara ziko, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanapata basari. Na tukishikana na mbunge wetu ambaye anaitwa Caleb Amisi, tutapata maendeleo bila fujo, bila kelele, sivyo? Mambo ya wheelbarrow tuliweka kando, mambo ya tipping tumeweka kando. Sasa sisi ile lugha tuko naye ni lugha ya kuunganisha wananchi na kuwaletea maendeleo. Kwa haya machache, Mungu wa amani awabariki.
Ni viongozi ambao wameanzisha harakati za kuweza kuhubiri kufanya kazi pamoja, kwani kaunti ya Trans Nzoia wamechaguliwa viongozi wengi katika vyama mbalimbali, mrengo wa Azimio, mrengo wa Kenya Kwanza, na wanasema kwamba iwapo wataendelea kushikilia msimamo wao wa vyama au mirengo, basi huenda miaka 5 ikakamilika bila wao kutekeleza wajibu wao wa kuweza kuleta maendeleo katika eneo hili, kaunti ya Trans Nzoia. Tunaendelea kufuatilia swala hili. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.